Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nichukue nafasi nzuri sana kuzungumza nanyi kwenye mambo ambayo yanaendelea kwenye taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, Askofu Josephat GWAJIMA. Askofu Josephat GWAJIMA ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Ni yule ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kawe kwa tiketi ya CCM. Watanzania leo nasi tuwazindue kama vile wenzetu wanavyosema wao wanawazindua Watanzania, ionekane kwamba wao wanawaamsha waliolala, na sisi vile vile lazima tuseme kuwa tunataka tuendelee kuwaweka wazi walio macho, waendelee kujua propaganda zilizo nyuma ya watu hawa. Askofu GWAJIMA mwaka 2015 mlishuhudia wakati wa kampeni ya Lowassa, yeye ndo akiwa katika majukwaa na kuomba dua mbalimbali kwenye majukwaa ya Chadema, na akawa yeye ni kipaumbele sana kwa upande wa Chadema. Mwaka 2020 akatoka kuwa mfuasi wa Chadema na akaja kuwa mfuasi wa Chama cha Mapinduzi. Wakati akiwa mfuasi wa Chadema hakuna aliyejua kwamba ni mwanachama wa Chadema ama la. Waliweza kumwekea dhana ya kwamba yeye ni kiongozi wa kidini. Kwa hiyo amekwenda kwa tiketi ya uongozi wa kidini, pamoja na dhana za watu wengine ambao walidhani yeye ni kada wa Chadema. Lakini ndani ya CCM alikuja kujidhihirisha kwamba yeye ni kada wa CCM. Na ndipo Chama cha Mapinduzi kilimwamini. Na Chama cha Mapinduzi wala hakikujali historia yake, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ili kikuamini kinahitaji kuhakikisha historia yako haitaleta madhara kwenye chama chetu. Historia yake pamoja na yote, kamati kuu na uongozi wa chama uliona uendelee kuwa naye. Tena wakati ule wa Rais John Pombe Magufuli akawa mbunge. Nadhani ulikuwa ni wakati ambapo pia Tundu Lissu ndipo ambapo aliweza kupata tukio lile la kupigwa risasi 16 kwenye mwili wake. Yeye alikuwa ni sehemu ya miongoni mwa viongozi waliokuwepo wakati ule kama mbunge. Sasa kuna kitu anakitengeneza ambacho sio kizuri, ambacho sio kizuri. Sijapatapo kumsikia Askofu GWAJIMA wakati ule akisema lolote kuhusiana na risasi za Tundu Lissu, lakini sasa hivi yeye ndio amekuwa kinara wa kujifanya anamhurumia Tundu Lissu, na yeye ameonekana kana kwamba sasa moyo wa huruma umemjia zaidi baada ya Chama cha Mapinduzi kuona kwamba nafasi yake ya kuwa mbunge wa jimbo la Kawe imefikia mwisho. Lakini zaidi ya yote, baada ya nafasi ile ndio tumeshuhudia zile kauli ambazo zimekuwa ni kauli za kujenga taharuki, kauli ambazo zinachanganya siasa na dini. Mamlaka husika, hii nchi inaongozwa kwa sheria na taratibu. Maana limekuwa kila jambo linalofanyika kwenye taifa hili watu wanalipeleka kwa Rais Samia. Hili itakuwa rais ndio amefanya. Sasa ikiwa kila jambo mnamsingizia rais kweli jamani, mlitaka nchi hii sitawalike, mlitaka nchi hii sio na taratibu za kanuni, jambo ambalo penginepo limekwenda kinyume na taratibu za sheria tulizoziwekea wenyewe. Wewe umekosea, unasema hii itakuwa rais. Kweli? Ina maana utakuniambia kwamba rais yeye ndo anayekamata watu? Rais ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chini yake kuna vyombo vinavyomsaidia. Hana mamlaka ya kuingilia vyombo vyake vyenyewe. Yeye ana mamlaka ya kuzielekeza kwenye haki na taratibu. Na ukisikia kuzingatiwa kwa taratibu, maana yake kuna wakati mtu atakapokiuka taratibu ikizingatiwa, msiseme kwamba imekosekana haki. Maana Tanzania tunalo hili jambo, mtu akikamatwa, haiwezekani bwana kaonewa. Kwa hiyo mlitaka mfano mtu ashuke bunduki yake apige watu tu risasi, alafu jeshi la polisi limekaa kimya. Maana jeshi la polisi likiamua litekeleze wajibu wake kwa utaratibu ambao tumejiwekea sisi wenyewe kama taifa, Utaratibu ambao umetungwa na bunge, wao kama jeshi la polisi wanatekeleza. Mnasema unaona serikali hii inaonea watu. Mlitaka yule mtu afanye nini? Unajua, ngoja nikwambie, unaona vita vile vilivyotokea Rwanda, mauaji ya kimbari yale, chanzo cha kwanza cha mauaji yale ni ulimi, ulimi, ulimi. Ndio maana tunawakumbusha jamani, tuzingatie kile ambacho tunakitoa kwenye ndimi zetu. Katika upande wa Uislamu iko hadithi kabisa inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani viungo vinakumbusha ulimi, viungo vinakumbusha ulimi. E bwana, ulimi wewe sio bwana, tuko chini yako bwana. Ukienda sawa wewe ulimi, na sisi tutakuwa salama. Lakini ukijiropokea wewe ulimi ukapotea kwenye njia sawa sawa, ewe ulimi, sisi viungo vyote mwili tutakuwa jela. Na kweli ulimi ni kiungo kidogo tu ambacho kinafanya mwili mzima kupata tabu, kwa sababu ukiongea vibaya jeshi litakukamata, taratibu utachukuliwa, utakuwa umewekwa korokoroni, ni mwili ndio unaingia kule. Kwa hiyo chanzo cha yote ni ulimi. Mimi nadhani kama Tundu Lissu ingekuwa sio kosa la ulimi wake kutamka maneno ya kukinukisha, lugha hii na mara nyingi inatumika kwenye mambo ya hatari, leo asingekuwa pale. Kwani kuna maneno mangapi makali amewahi kuyazungumza hapo nyuma na hajawahi kupitishwa kwenye korokoro lolote? Tunachosema nchi yetu ni nchi ya amani, ni nchi ambayo inatawaliwa kwa utawala wa sheria, sio utawala wa mtu. Watu wanalazimisha kusema ni utawala wa mtu. Sasa baada ya kuwa nimekuweka sawa ndugu yangu kwenye dhana potofu ya juu ya kinachoendelea kwenye taifa letu, kila mtu likitokea jambo Mama Samia. Si kweli jamani, hizi ni propaganda nyeusi. Tunataka tuje kwenye kauli yako kwamba unasema kunahitajika reform kwenye tume ya uchaguzi na nini. Haya ni mambo yarekebishwe, kwa sababu kwamba rais yeye ndo anateua alafu yeye ndio mgombea. Ndugu yangu GWAJIMA, kwamba leo haya ndio unayajua, kwa sababu wakati ambapo wewe ulikuwa mbunge wa jimbo la Kawe, rais aliyokuwepo madarakani, rais aliyokuwepo ndani ya madaraka ndio ambaye ameteua tume ya uchaguzi. Wewe ulikuwa ndani ya madaraka, hatukusikia maneno haya. Unataka kutuambia wewe ni mnafiki? Tuambie GWAJIMA kwenye hili. Je, wewe GWAJIMA ni mnafiki? Kwenye hili lazima tukuulize, kwa sababu unajua haya ni masuala yanayohusu katiba. Maana ndio ilikuwa sasa watu washindane kwenye majimbo huko, wapatikane wabunge watakokwenda kurekebisha kwamba tunataka mamlaka ya rais iwe hivi. Kinachotekelezwa ni swala la katiba, sio matakwa ya Dr. Samia kwamba jamani, yeye mimi matakwa yangu namteua fulani kwa mwenyekiti wa tume. Na kwa mfano huo manake hata kama leo Tundu Lissu ndo angekuwa madarakani, kwa katiba hii angetumia katiba hiyo hiyo kuteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Maana umezungumza tu mfano Tundu Lissu akiwa kama nani? Maana umekusikia hapo umesema kwamba mfano Tundu Lissu angeteua mwenyekiti wa tume, angeteua mkurugenzi wa tume. Tundu Lissu wakati anateua ni nani? Maana umeongea kitu cha kwetu tunaona cha ajabu tu. Tundu Lissu kama rais wa nchi angekuwa na mamlaka ya kuteua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, angekuwa na mamlaka ya kuteua mkurugenzi wa uchaguzi na makamishna. Kwa lazima tueleze utaratibu huu, msitu mnang'aka na kulalama. Kwa hiyo kilichofanyika kwa Dr. Samia amefanya jambo ambalo liko ndani ya katiba ya chama chetu. Katiba kilichofanyika kwa Dr. Samia ni katika jambo lilifanyika kwa utaratibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Watanzania tuwe ni makini na wanasiasa hawa, wengine ndio wamechanganya dini na siasa, wana mambo yao. Sasa unakwenda kuipa serikali siku 10. Nilimwona hata rafiki yako Polepole akatoa sijui siku ngapi, ameongea nini? Kwa Watanzania werevu wanaofahamu mambo, huyo Polepole ameongea kitu gani cha kutufanya Watanzania tushangae? Na wewe ndani ya siku 10 utaongea kitu gani cha kutufanya Watanzania tushangae? Kwa sababu umeanza kutapatapa muda mrefu tu. Mazingira kama haya ya kuitisha serikali yako tukufu, na wewe ulikuwa ni miongoni mwa viongozi Ni ishara kwamba wewe ni mtafuta fursa. Alafu jambo lingine, ndugu yangu GWAJIMA, unaonesha unataka kuleta chuki ya kidini, chuki za kidini ziingie kwenye taifa letu. Yaani unamaanisha kwa sababu Dr. Samia ni Muislamu, anafanya kila linalofanyika awe dhidi ya Wakristo, wakati yeye ni rais wa watu wote. Ndicho ambacho nataka kutengeneza hicho kitu. Hii nchi inatawaliwa kwa utawala wa kisheria, rule of law.